Wa ashabi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa bado tunaendelea na silsila za darsa zetu kupitia Qur'ani tukufu na kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulisoma hapo nyuma faida ambazo zinapatikana katika suratu Abasa na tukaona faida zake kwamba ukisoma suratu Abasa unapata nini, kwamba siku ya Kiyama utafufuliwa, utaletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile mwezi. Ukisoma Abasa tumejua na tumeona fadhila ambazo zinapatikana katika suratu Abasa kwamba siku ya Kiyama utaletwa hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile mwezi. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika suratu Naziati. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha suratu Naziati, mtu yoyote atakayesoma suratu Naziati, wanaziati, ukisoma hii basi Mtume anasema dakhala Allahu aljanna wa wajhuhu dhahika. Mtu yoyote atakayesoma suratu Naziati mpaka mwisho, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamuingiza peponi hali ya kuwa uso wake una furaha na unacheka. Man qara'aha suratu Naziati, mtu yoyote atakayesoma suratu Naziati, Mtume anasema dakhala aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo, wa wajhuhu dhahikan, hali ya kuwa uso wake unacheka, ukuwa na furaha kwa kuingiza peponi kupitia suratu Naziati. Sio hilo tu, Mtume pia akasema sallallahu alaihi wasallam, waman qara'aha fi wajhi aladuwi, na mtu yoyote atakayesoma wanaziati mbele ya adui yake, wamekutana yeye na adui yake uso kwa uso, anataka kumdhuru au anataka mchome kisu au anataka kumfanya lolote mbele ya adui yake, ukisoma hii wanaziati mbio mbio, basi Mtume anasema kafa sharruhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha na shari yake huyo mtu. Ina maana yule adui hataweza kukudhuru ukisoma Suratu Naziati mbele ya adui yako, adui yako hatuweza kukudhuru. Na ukisoma mara moja tu, basi Mtume anasema Allah anakuingiza peponi. Nitakushangaa wewe ipite siku nzima, hivi kweli usisome Wanaziati? Bila shaka watu wengi wanaijua hii sura, na ukisoma mara moja tu kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza peponi kupitia Wanaziati. Hii sura ni sura ina maajabu makubwa na ina mambo mazito kwa mtu mwenye kudumu nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allah, amali inayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, adwamahu, ni ile amali ambayo mtu anadumu nayo. Wa in aqal, hata kama ile amali ni ndogo, lakini madhali unadumu nayo tu, basi Allah anapenda sana amali hiyo. Dumu kuisoma Wanaziati gharqa ili upate pepo yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika pati nyingine, lakini usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna maandishi mekundu, usisahau kusubscribe ili kila darasa ninayotoa wewe uwe ni wa kwanza kupata darasa hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie khairi hapa duniani na kesho akhira. Ya Rabbi atujalie, atupe pepo ya Jannatul Firdaus al-A'la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.